Yes, bana, karibu tena. And of course, naitwa Captain Nyota, niko na mwanangu wa nguvu Swafly. Nimekuambia nikiwa na Swafly, ukiwa na Swafly bila shaka utafurahi mshikaji hapa kwenye uchambuzi wa masuala kama haya. Habugi kabisa.
Aha. Bwana wanangu, inakuaje? 1 2 the 2 bwana, naitwa Sofly ndani ya Captain Nyota TV, au sio?
Au sio? Ye bana we.
Aha.
E bana, kubwa zaidi sasa hivi pia ni kuhusiana na Jay Melody pamoja na Kusa.
Aha. Naam.
Kusa bana alifanya interview wiki hii na kuna baadhi ya vitu amevizungumza ambavyo kiupande fulani vimeweza kuzua gumzo.
Aha. Ah.
Mshikaji kusema kwamba Jay Melody ana blue tick.
Aha.
Jay Melody amekuwa anamtafuta sana zaidi ya mara 10 mshikaji, hataki kumpatia collab, anamuomba collab daily, mshikaji yupo busy busy.
Naam. Aha.
Yaani anavyozungumza Kusa, kama umepata nafasi ya kuicheki ile interview utakuta kwamba jamaa anamsifia lakini anataka kufunguka kwamba huyu jamaa anavimba anaringa, lakini hataki kuisema direct.
Eh. Naam. Mhm. Mm.
Labda hii story umeipata nini na nini, lakini pia unaweza kuizungumziaje yani?
Story ipo sokoni, nimeisikia mwanangu. Unapata kwamba Kusa walitoka mwaka mmoja na Jay Melody, wamekuwa kitengo moja kuanzia kitambo. Wamekuwa washikaji kama sijakosea.
Washikaji wamekuwa washikaji sana.
Lakini issue inatokea kwamba baada ya Jay Melody kufanya collab na Diamond yule Mapoz na mimi. Mwanangu akaja akavimba kinyama, yani hapatikani sokoni.
Anavimbaje? Wewe umemtafuta ukamkosa?
Kwa simu hapatikani, anani blue tick sana.
Pia wewe.
Ashiki. So inasemekana kwamba Jay Melody Kusa amemfuata, anamuomba collab bana kama ulivyosema. Ampati, anavimba kinyama, anakausha.
Anakausha tu.
Iwapo sio poa kabisa.
Sio poa.
Yeah, kwa sababu wale ni wana. Na kama mwanako amekufuata amekucheki anakuambia bana, Nyota na muziki. Ningependa tufanye kazi pamoja. Mbona umkaushie? Kama haiwezi usimwambie bana haiwezi, enda ukajiongeze urudi. Lakini sasa unapigiwa simu na kupigia, oya Nyota vipi bana, nyimbo hapo nimekutumia, sikiza bana, niambie kama utaweka verse. Wewe badala unijibu unanikaushia message tu, ma blue tick tunanilisha, so poa.
Labda kuradhi, labda unahisi kwamba Jay Melody anaona kwamba mshikaji hafiki level zake bado, that's why anakukaushia.
Yeah, kweli.
Unahisi kwa nini labda? Na Kusa amepiga mabanga kibao.
Amepiga mabanga lakini hajaingia mjini inavyotakiwa.
So lazima mtu aingie mjini ndo aweze kufanya kazi na mtu, hata kama kazi mbovu.
Kwa soko la saa hii, naweza nikasema kwamba ukitaka kufanya kazi na msanii mwingine lazima uwe mjini kidogo, watu wanaangalia numbers. Kusa ndio mzuri, mwimbaji mzuri, amefanikiwa kwenye market, ako vizuri. Lakini ukiangalia huwezi compare numbers za Jay Melody na Kusa. Huwezi compare hit songs za Jay Melody na Kusa. Pengine Kusa na hit song kama 3 5 hivi. Jay Melody nyimbo zake zote ambazo amezitoa baada ya mwaka 2021 ama 2 ni hit song zote.
Zote.
Kuanzia pale na Kupenda na nyimbo zingine hizo ni hit song zote.
So kiufupi unahisi kwamba Jay Melody yani anahisi udogo bado sana, bado sana, ajitafute.
Anajihisi kwamba mwanangu hajaingia sokoni. Kwa hiyo wacha nimpe muda kidogo ajiongeze alafu nimlete mjini.
Atakuwa anamleta mjini.
Kwa hiyo hapo kazi tu.
Ni kubaya.
Kusa ningemwambia ajiongeze zaidi.
Wewe kivyako unasema kwamba Kusa bado. Lakini mwenyewe amekiri kusema kwamba mshikaji yuko juu yangu pia, yuko juu yangu sana.
Kusa ndo.
Ameongea. Mshikaji yuko very humble lakini pia anaongea from, yani kutoka moyoni kabisa.
From the heart, yeah. Sasa tufanyaje hapo tu?
Lakini mwanangu, we Kusa yuko level za kublutikiwa na Jay Melody.
Ndo nashangaa hata mimi manake sidhani kama Jay Melody anaweza, pengine kama wasanii wachanga ambao wanaibukia sokoni, wanaweza kuwa wa kublutiki inakuwa fresh. Lakini sasa mtu ambaye yuko level kama za Kusa, ndugu yangu, anaweza afford video ya milioni 3 kama Jay Melody unamblutiki, hiyo ni madharau.
Bana.
Kwa hiyo sio poa.
Bana, stories zilizopo mtaani pia ni kwamba watu wanasema Jay Melody ni mwenye maringo, ana kiburi, vitu kama hivyo. Stories sasa hivi zimezidi kuendelea sana, zimeenea sana kwamba Jay anavimba, Jay ana maringo, ni mtu ambaye anadharau watu, vitu kama hivyo yani.
Aha. Aha.
Do you think it's true? Lakini pia unaweza kuzungumziaje kuhusiana na Jay Melody kwenye hizo sifa ambazo zinaendelea kwa mtandaoni?
Kwa Jay Melody nadhani kwamba ni experience tofauti baada ya kufanya kazi na Diamond.
Baba.
Unajua Diamond ni superstar yule.
Unajua hata kabla ya mapozi mshikaji pia nimezisikia hizo, lakini mimi ni nyamaza tu, sijazungumza.
Alikuwa sokoni ndio, lakini tuseme hakuwa na vimba, hakuwa anaonyesha. Lakini unajua baada ya kufanya kazi na Diamond akaona, nimeshafanya na star, hujafanya na star, utaniambia nini? Hauwezi niambia nisikize. Kwa hiyo
Mpaka kwenye unajua aliimba kwenye ile ilikuwa pia album ile pale ndani kuna ngoma moja ameimba Superstar, anajiita Superstar pale, anasema Sasa hivi nataka kufanya kazi na bana. Kudadeki mshikaji.
I say.
Kwa hivyo jamaa anajikuta star.
Yeye yule superstar yule.
Yajikuta ama ni superstar?
Tuseme anajikuta.
Anajiona.
Kwa sababu tunamwaminia, lakini yeye mwenyewe anajiona sana. Sana, anazingua wengine.
Oya mwanangu, cheki tuambie hapo kwenye comments. Je, unahisi kwamba Jay ni mtu ambaye anavimba na maringo kinyamwezi ama inakuwa vipi? Lakini kama umeshapata nafasi ya kuweza kukaa naye, kuzungumza naye, ni mtu ambaye umetangamana naye, unajuana naye, tuambie ni Jay yuko vipi vipi? Kivyangu mimi nimekaa naye lakini sitaki kuexpose sana. Ni mtu ambaye nimeshikana naye sana lakini sitaki kuzungumza sana kuhusiana na hiyo kitu kwa sababu kiukweli pia sio ni brand ya mtu ile.
Naam.
Mshikaji anatafuta unga. Lakini mashabiki akiandika pale chini haina vanga, haina noma, si ndio mzee?
Achia riski. Comment tu.
Jay once again.
Au sio, haina kweli, sio?
Humo ndani umetaja kwamba mshikaji alifanya kazi na Diamond, Mapozi na Mr Blue Baisa. Unajua bana.
Baisa mwenyewe.
Sasa ukasema after hapo mshikaji akavimba.